Mungu atawafufua wafu wake siku ile, na Wakristo hai watabadilishwa, wote watanyakuliwa kumkuta Bwana Yesu. Tutakusanyika wote huko juu, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake katika mkutano kubwa huko juu.
Ni mapenzi ya shetani.
Wapastori, karibuni tuombe Mungu.
Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na roho usikia yenjo. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Eri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni juu.
Kabla ya kuomba Mungu ni lazima tuulize, inawezekana kati yetu kuna watu ambao tangia kuzaliwa kwao hawajapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakiwepo watabaki hapa ili tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tumesimama mbele ya wacholi wako ambao wamejitambua ya kwamba wako mbali sana na wewe kwa sababu ya tabia na mienendo mbaya ambayo wanaitenda mbele zako. Wamejitambua na wameanguka kifudifudi kwa kujililia kwako na kusema kuomba msamaha ya kwamba wastahili. Wamekuja kujililia kwako Mungu ili upate kuwasamehe. Na muda huu tunasimama tunaombea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, uwasamehe kwa yote wanayoyatenda, kwa yote wanayoyaona yasiyofaa wanayoyatenda mbele yako. Wameanguka kifudifudi na kuomba msamaha, na muda huu tunawaombea msamaha. Bwana Yesu, wasamehe kwa sababu hawajue wanalolitenda. Bwana, kutana nao, tunaomba uwaoshe na damu yako iliyomwangika pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ukiisha kuwatakasa Bwana Yesu, tunawaomba uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu,